Karibu katika Sauti ya Rhapsody leo Jumanne, Januari 19, 2021. Mimi ni Zawadi Machibya. Huu ni ujumbe kutoka katika Rhapsody of Realities. Ni tafakari maalum ya neno la Mungu. Inakujia kwa ajili ya uhalisia wa maisha yako ya kila siku. Ni mafundisho yanayotokana na kitabu kinachosomwa na kusambazwa zaidi duniani baada ya Biblia, na ambacho kimetafsiriwa kwa zaidi ya lugha 2000 duniani na bado kinaendelea kutafsiriwa. Kitabu na mafundisho haya ni kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Ni ujumbe uliorahisishwa kwako. Lengo ni kukufanya ujifunze neno la Mungu mwenyewe kwa kina kutoka kwenye Biblia. Mungu akubariki unapofuatana nami katika tafakari na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema neno la imani kinywani mwako. Neno la msingi ni kutoka kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 8. Nalo linasema, lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubirilo. Neno la Mungu kinywani mwako ndiko ushindi uliko. Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 11 kinasema, lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, naliamini, na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi twaamini, na kwa sababu hiyo twanena. Wewe ni mshindi ndani ya Yesu Kristo, na unaendeleza ushindi huo kwa maneno yenye kujawa imani. Haijalishi kitu gani kinatokea katika mazingira yako, zungumza kama mshindi. Tamka haki, tamka mafanikio, tamka utukufu na ubora. Washindi hawazungumzi hofu na woga, kupungukiwa au udhaifu. Wanazungumza na kutamka hekima ya Mungu. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 na wa 7, neno linasema, walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliiazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Wengine wanaweza kuwa wamenaswa katika mtego wa giza katika dunia ya leo, uharibifu wa masoko ya dunia na uchumi wa dunia. Hakuna hata moja linalotakiwa kukutikisa, kwa sababu wewe si wa dunia hii. Wakati watu wanapokuwa wakianguka, wewe unatakiwa kusema, nimeinuliwa. Umenipimia sehemu nzuri sana. Naam, urithi wangu ni wa kupendeza. Kufanikiwa kwangu hakutegemei hali na mazingira. Hivyo ndivyo lugha ya washindi ilivyo. Wanakabiliana na mazingira na hali kwa neno la Mungu. Wanasema kile ambacho Mungu amesema. Waebrania sura ya 13 mstari wa 5 hadi wa 6 inasema, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, hata twathubutu kusema kwa ujasiri. Kama umekuwa ukikutana na dalili za magonjwa kwa mfano, usiitamke dalili zake. Tangaza uponyaji na afya. Kama ulikuwa unajisikia udhaifu, tangaza nguvu. Kiri kwamba uzima wa Mungu ndani yako ni mkuu, na hivyo unaharibu na kufukuza kila ugonjwa, maradhi na maumivu katika mwili wako. Katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4 neno linasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Endelea kuithibitisha haki yako na ushindi katika maisha ndani ya Kristo. Tawala na kumiliki juu ya hali na mazingira kwa neno la imani kinywani mwako. Maungamo. Kiri maneno haya baada yangu. Maisha yangu ni ufunuo wa utukufu wa Mungu, ushuhuda wa neema yake na haki yake. Mimi ni mshindi siku zote na katika mambo yote. Ninaendelea kuzaa matunda na kuwa imara katika huduma ya Injili. Haleluya! Masomo ya ziada yanapatikana katika kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 22 hadi wa 23 na kitabu cha Yoshua sura ya 1 mstari wa 8. Leo twahitimisha hapo. Kama una maswali au ujumbe kuhusu ujumbe wa leo, wasiliana nami kwa njia ya WhatsApp kupitia namba alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.